Of dirt.
Ah, hamna shida, tunywe kwa ajili ya mji.
You see them, Mr. Rango? All my friends.
Mr. Rango, kama unaweza kuona, hao ndio majirani zangu, hawa ni watu wangu. Hebu angalia maisha hapa jinsi yalivyokuwa magumu, hamna maji na kila siku tunaendelea kuteseka kujaribu kutafuta maji yako hapa.
Every day.
Umefanya jambo kubwa sana kwanza kuwasaidia kwa adui wao mmoja, adui namba 2 yule umemuua, jambo zuri sana. Sasa amebaki adui namba 1 ambaye ni maji. Sasa kuanzia sasa, acha nikupe kitambulisho, nikufanye kuwa ni askari. Wengi wanakuamini na utawasaidia katika matatizo yao.
Pick it up.
Kamata kitambulisho cha askari bwana.
Destiny awaits.
Nafikiri kuna mengi yanakusubiri na yajayo yanafurahisha.
People have to believe in something.
Sasa watu watatokea kukuamini na waaminishi kwamba una uwezo wa kufanya chochote kile, Mr. Rango.
It's almost noon. Is everything ready?
Yeah.
Solution.
Huyu bwana mmoja aliona kama vile huyu bwana mdogo alikuja hapa ni tatizo, lakini kamanda alisema kwamba si tatizo, huenda huyu akawa ni solution, akawa ni msaada katika matatizo ambayo yanawakabili.
All right, all right, all right.
Haya, tayari Mr. Rango kashapewa nafasi ya kuwa ni afande na wengi walikuwa wameweza kumkubali sana, na hata waliamini kwamba ni kweli huyo kiumbe alisababisha watu 7 kufa, alafu hao wote ni watu wabaya kweli kweli, sio mchezo. Ah, maisha yanaendelea.
Not too tight now when we little room for some puck.
Nakwambia Mr. Rango sasa natafuta nguo itakayemfiti huku.
Little up
Nguo gani itakayemfiti awe ni afande mzuri?
Me, Sheriff Rango, I want
Afande, nataka nizungumze naye kidogo.
New duds. I got a 10.
Sikiliza, ngoja kwanza nazungumza.
You met
Nakwambia sasa hivi imekuwa matawi. Amekuwa matawi mpaka nafasi yule binti apate ya kuzungumza naye.
Rango.
Wey!
I will blow
Usinishike ovyo ovyo, unajua mimi ni kamanda wewe, nitakutwanga risasi hapa ufe.
that. You want the old John Hancock, do you?
Sometimes unakuwa uwe makini. So unanigusa gusa tu. Sehemu nyingine sio za kugusa gusa wewe.
Afternoon, I ordered myself some right fancy duds.
Sheriff.
Kila mmoja anamuuliza afande, nini wafanye hiki, wafanye hiki, kile na hiki. Kwa sababu kuna matatizo makubwa ambayo yanawakabili katika mji huu.
Didn't do it.
What?
Now remember, son, stay in school, eat your veggies, burn everything but Shakespeare.
Sheriff. Sheriff. Ooh, Shakespeare. Sheriff Rango!
Wewe afande!
You're a real nice.
Tunataka tujue jina lako kabisa kwanza, wewe ni nani?
Which is on the verge of an agricultural meltdown while you playing patty cake with this huge trollop.
Sad, really. Such a drab little thing.
Why does she do that?
It's a survival reflex.
The switch is just broken.
Well, that's an inconvenience.
It is not a rash, it is a birthmark! I did it again, didn't I?
Did what?
Let me ask you something. Did anybody here mention what happened to our last sheriff?
Maskini ya Mungu, binti bado anazidi kuhangaika kuhakikisha kwamba huyu jamaa anazungumza naye. Lakini kitu kimoja alimuuliza kama anajua afande aliyepita nini kilichomkuta. Kuna mtu mmoja kule anatengeneza jeneza. Anaambia wewe jitie tu, jidai tu. Wewe si unajua naye mjanja, lakini ulizia afande aliyepita nini kilimtokea. Sasa leo kengele imegonga. Leo ilikuwa ni siku ya Monday, Tuesday, Wednesday. Yaani ilikuwa ni siku ya Jumatano. Unaposikia kengele inagonga siku ya Jumatano, lazima utoke na wote wanaongozana kwenda mahali. Kila mmoja akiwa amekamata kidumu cha maji. Sasa nataka kujua tatizo nini? Mbona kama kila mmoja amekamata kidumu cha maji alafu wanatengeneza mstari? Kuna nini hapa? Bwana, dakika moja tu ikifika saa 6 na dakika 1, basi kuna mziki huo unapigwa. Baada ya kupigwa huo mziki, kila mmoja anacheza kama hivi. Baada ya kujua, kufahamu hizi mila na desturi za hapa ndio nini.